Za asubuhi.
Salama. Samani, samani kaka, nilikuwa naomba uniwashie TV maana niko peke yangu alafu nimepoa.
Unataka kuangalia TV? Sikia wewe. Hapa sio kwenu. Hiyo unanielewa? Umekaribishwa, umesaidiwa. Na msaada wako una mipaka. Sasa wewe alokukaribisha hajakwambia. Sawa. Yaani hapa sebleni hiyo pua yako itakiwa hata kuonekana. Umejiongeza vizuri, unafanya usafi. Safi, good girl. Ukimaliza potea. Sasa mimi naondoka, hiyo TV nikuteme washo. Wewe unaweza ukawasha. Melissa! Melissa! Yaani huko hapo tu mpaka uje mara mbili.
Samahani kaka, nilikuwa sijakusikia.
Sijakusikia. Sasa sikia. Asa leo asije akakuponza mtu yoyote. Hiyo TV ikawashwa. Narudia tena.
Lakini kaka, ile tamthilia yangu.
Tamthilia yako wewe una tamthilia? Ulishawahi kushuti wewe? Umecheza wewe hiyo tamthilia? Sasa mimi naondoka, washeni hiyo TV. Kama hujaondoka na wewe mwenzako. Okay. Yaani Lecho akiamka kuna mzigo wake aliniagiza. Upo chumbani kwangu, nimemwekea mezani. Utamwambia uchukue. Sasa wewe muwashe TV.
Sawa kaka. Haya, mimi naenda.
Unajua, sijawahi kufikiria kitu chochote tofauti na kukupenda, na licha ya yote ni kwamba sijawahi kuona mwanamke mzuri zaidi kwenye mboni za macho yangu tofauti na wewe. Nimewahi kujiuliza ni udongo gani uliotumika kuumba. Okay, sawa. Lakini yote ni sababu ya upendo. Unajua moyo wangu umeshazoea kupenda, kuchukia hauwezi. Kwa hiyo na ndio maana hata ufanyaje huwezi kufanya mimi nikachukia. Tubaki kwenye upendo, inatosha zaidi, kwa sababu upendo ndo unadhihirisha kuwa huyu mtu ni yuko vipi na vipi. Lakini nachotaka nikwambie tu, wewe ni malaika ambaye sitamani kukupoteza kwenye macho yangu kila wakati. Hivyo ni vitu vingine ambavyo viko nje ya mahusiano, lakini kila nikuonapo najisikia kuwa na hamu ya kukuona mara kwa mara kwenye macho yangu. Basi ingekuwa bora kuna sehemu ambayo tunaweza tukaa hapa tukafungua mioyo yetu na watu wakaona ni kwa namna gani tunavyowapenda watu tunaoishi nao. Basi naamini umechukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Unanifanya nishike na kigugumizi kuelezea uzuri na urembo ambao umecontain kwenye moyo wangu. Mimi nakuona kama malaika. Siwezi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu kama nitakupoteza, basi najua tu nimepoteza kitu kikubwa sana kwenye moyo wangu.
Nilikupa funguo kila wakati na nilikuwa na maana kwamba wewe ndio mmiliki halali wa moyo wangu, sitaki mtu yoyote afike hapo. So, ni wewe tu kuchagua kama utavunja kitasa au utachukua funguo na kuitupa. Okay, fine. Bana, kuna kitu nataka tuongee.
Madam, karibu. Asante. Alafu madam, Kabi asubuhi alipokuwa anaondoka ameniachia maagizo yako kwamba kuna mzigo upo chumbani kwake pale mezani.
Mzigo? Siwezi kabisa kukaa kabisa. Babe, yaani ona unavyoongea kwa hasira, najua tu kabisa tu umekasirika. Uko poa lakini sasa nisikilize. Mimi nilikwambia kuna issue naisikilizia. Sasa hapa hiyo issue ndio imetiki. Kwa hiyo cha kufanya hapo tu nitajie tu namba ambayo nitakutumia hiyo hela. Ah, sawa. Sasa hivi basi. Ah, sio hivyo. Sasa unajua mimi ninavyokupenda, yaani mimi nitafanya chochote kwa ajili yako. Eh. Ah, mpenzi.
Ni simple issue tu, hakuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya sisi tukashindwa kuelewana. Tushafanya vitu vingi sana mimi na wewe. Safi. Natamani umuombe Billy msamaha. Yes. Inawezekana. Billy anakupenda sana. Oh, okay. Yani ni kwamba ulichosahau ni kwamba hatukumaliza mimi na wewe. Ile ni mipango ya awali tu mpenzi wangu. Na kutokea hapo nafikiri tuna plani ambazo nyingi tumezipanga mbele ya maisha huko. Kwa hiyo tuwe makini basi kwenye mambo tunayoyafanya. Nafurahi sana nafurahi sana kusikia sauti yako ikikubali maneno mazuri ambayo nakwambia. Wanajisikia furaha sana kwenye moyo wangu. Usiseme una ujanja, sema mimi ni mwanaume ambaye unanipenda kwa dhati na unatamani nikwambie kila kitu ambacho wewe unaweza kufanya. Safi safi. Basi tukae humo. Yes. Zawadi huwa nakupa kila siku tukikutana. Wewe utachagua tu. Kama mwenyekiti wa kitongoji au yoyote unayotaka wewe. Bado plani tuliopanga mimi na yeye hatujakamilisha bado. Kabisa. Kwa hiyo naomba kichwa chako kiandae maneno mazuri matamu yenye kumshawishi mwanaume mzuri anayeonekana ndani ya macho yako akakubali kile ambacho utakacho.
Safi, nashukuru. Mimo, I love you too. Okay, bye. Be careful.
Bwana Chris, karibu sana bwana, karibu.
Yes kaka. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Bwana Chris, unamuona huyu? Huyu ni mgeni wangu. Siku mbili hapo nyuma nilimkaribisha aje hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaishi naye hapa nyumbani, tutakuwepo kama mnavyomuona Rachel, Billy. Kwa hiyo ni familia, nimemchukulia kama familia. Kwa hiyo tupo naye hapa nyumbani. Yes, anaitwa Mary. Mary,
Abe.
asante, unaweza kuendelea na kazi yako.
Haya.
Karibu Juice. Bwana Chris, nikasema moja kwa moja jambo ambalo hasa limeniita hapa ni kuhusiana na mdogo wangu huyu Billy, ni kuhusiana na swala lake la yule mwanamke wake yule. Unajua mimi yule mwanamke hajawahi kuniingia akilini, hata kwenye vilindi vya moyo wangu hajawahi kugonga wala kunistoa hata kidogo, kwa sababu nataka nimtafutie mdogo wangu mwanamke ambaye ni sahihi, ambaye atamuongoza. Ukimwangalia mwanamke mwenyewe yule mjanja mjanja hivi tu, hata kabla ya tukio hili halijaandaliwa na hajapigwa alivyopigwa pale mdogo wangu na kitu kizito, niliongea naye, na hata baada ya pale muda mchache kabla hajafika nimetoka kuongea naye. Alipofika pia nikamwambia, lakini hakutaka kunielewa mdogo wangu. Kwa hiyo wewe unaweza kuongea naye na ukamshawishi angalau kidogo akaelewa. Labda nikwambie kitu Bwana Chris kuhusiana na hii familia yetu hii. Mimi ndo mkubwa, mimi ndo kaka, na wazazi wetu walituachia hizi mali, lakini hizi mali ambazo nazimanage ni za Billy. Wazazi waliniambia akikua, akifikia umri wa kujitambua, na usimkabidhi pasipo kupata mwanamke, na mwanamke sio bora mwanamke ili mradi mwanamke, no, mwanamke sahihi anayefaa Billy katika maisha yake. Na mimi nimeona mwanamke anayefaa sana ni huyu dada aliyetoka hapa, Mary.
Huyu Mary. Hivi, una uhakika huyu anaweza kuwa mwanamke sahihi kweli na wa kuwezana na Billy?
Yeah, ni mwanamke
Kwa muonekano wake na mavazi yake haya, aweze kuwa mwanamke kweli wa kutunza familia?
safi.
Mimi ndo niliyesababisha yeye avae zile nguo. Nimeongea na mdogo wangu Rachel, chukua nguo ya aina fulani mpatie fulani. Hiyo yote tu, unajua sisi wanaume hatuanzagi mwanamke kwanza kumpenda tu from nowhere, no. Tunaanza na matamanio, tukimtamani kwanza then tunapenda. Kwa hiyo nimeweka hivyo, hiyo spirit imwingie Billy. Akianza kumtamani lazima atashawishika kuwa na Mary. Mary ni chombo, unamwonaje?
Yaani kwa Billy ninavyomfahamu mimi na akili yake jinsi ilivyokufa kwa Emi, leo kwa haraka haraka umletee ratiba kwa za mwanamke mwingine ndani ya kichwa chake, fikra zake, sidhani kama jambo itakuwa jepesi. Maana jana tu unajua ametoka nyumbani na kuna maelezo alinielezea, kila kitu aliniambia. Sema kuna tofauti kidogo, maana aina mwanamke ambaye alikuwa akimzungumzia yeye na aina ya mwanamke ambaye mimi nimekuja kumkuta hapa ni tofauti. Kwa sijajua kichwani mwake kuna nini, ila inavyoonekana akili yake kwa sasa haina wazo na mwanamke mwingine yoyote yule zaidi ya Emi. Naomba nikutoe hofu tu, maana hamna jinsi. Mimi nitajaribu kuongea naye kwa sababu ananisikiliza na kuniamini. Mimi nitamweka chini, nimpe maelekezo yote kama jinsi ambavyo nahitaji kaka yake, hata kama atakubali leo au kesho, ila nahisi haitachukua muda mrefu sana, jibu lake utalipata.
Safi. Yeah, kwa sababu bado hajatambua. Akitambua tu ule ududududu wote anasema nampenda sana yule Emi, lazima ataachana nao. Sema bwana Kesi, nadhani hii
Sinaruhusiwa kupiga pafu la mwisho.
ukija maliza tu.
Eh? Unaona? Wewe kitu sio kijua ni kitu kimoja. Mimi huwa natumia akili, sijawahi kutumia nguvu mimi.
Unatisha sana.
Na labda nikwambie tu ukweli kwamba unajua sisi matajiri tunajificha kwenye miamvuli ya watu maskini. Kwa mtu wa kawaida akija hivi anasikia tu oh, this guy is so busy nini, lakini vitu vya kawaida tu, na ndio maana tukaamua kutumia njia kama hiyo. Hata hivyo sijalizika bado.
Haujatizika tena? What's your plan?
Sijalizika kabisa, na ndio maana nimekuita hapa, nataka tuongee vizuri. Purpose ya kukuita hapa, nataka unisaidie kitu.
Oh, basi sawa, unaweza ukanielesha vizuri
Nataka utengeneze ukaribu na familia ya kina Billy.
kwa ubili? Aha, sasa
Hii pia itakutengenezea wewe pia ukaribu na mimi, unajua eh? Kwa hiyo kama utafanikisha kutengeneza ukaribu na Billy kwa namna yoyote, basi wewe pia utakuwa karibu na mimi. Maana sasa si umeshaelewa tokea nyuma tunazungumzia nini na nini nahitaji, nadhani unajua. Nikizungumzia uwepo pale kwao, sawa. Uwepo pale kwao, ikiwezekana uwe miongoni mwa watu wa pale ndani. Simaanishi uende tu na kukaa, labda uende tu na uko wewe unaonekana, hapana. Nataka tutafute njia nzuri ambayo itaweza kufanya wewe ukakaa pale na ukaonekana miongoni mwa watu wa pale bila wao kukushtukia kwa lolote. Umeona eh? Sijajua tutatumia njia gani ili uweze kufika pale, ila natamani ungekuwa hata shamba boy,
ni nzuri.
ili mradi wewe unanipa udambuzi wa pale ndani mambo yanaendaje. Sasa kumbe vipi?
Safi sana. Hivyo ndio vitu nahitaji. Mimi nahitaji watu kama wewe.
Sahihi.
Sasa nikwambie kitu. Wewe utakuwa unalipwa mara mbili. How? Wale si watakulipa kama kawaida. Mimi nitawekea juu yake tena kubwa zaidi. Sijali. Eh? Unakaa kibwabwa mtaani unaimba, usikilize. Tulia ule pesa kilaini. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo na ikiwezekana kama kazi nzuri na kulipata mara tatu.
Naelewa.
Weka kichwani sasa. I'm serious. Okay. Basi ilikuwa ni hiyo. Karibu sana. Karibu.
Ngoja niingie mtaani.
Tipex. Uache kuimba bwana, unaniuzi. Hebu njoo ule pesa taratibu taratibu wewe. Alafu ukija unabonyeza bonyeza hiyo radio.
Nilikuwa naangalia angalia huko sikuoni. Kumbe unakuja kujibanza huko.
Unanitafuta? Kumbe mi hela.
Sema tabia kuleta chakula kwa mwisho mimi sipendi.
Hi? Kwa hiyo nataka wewe wa kwanza, wewe kama nani? Wewe bosi.
Sasa maanisha kwamba nataka kwanza kama bosi. Yaani unanisahau. Yaani unanisahau sana. Mimi niko hapa getini unanisahau wewe. Alafu unaishia kula vinono. Alafu wewe. Basi. Hai bwana. Mchana niliingia toilet. Alafu nikahisi kama kuna mtu kapita getini bila ruksa yangu mimi.
Nilijua tu unaokuzungusha ni umbea.
Niambie sana aliingia.
Ah, rafiki yake na Billy Chris.
Chris alikuja?
Wewe unashangaa nini? Utakuja kufa na umbea wewe.
Sasa nashangaa. Chris anakujaje bila taarifa?
Mbona unachekesha?
Niambie bwana, alikuwa anaongea nini? Alafu naye kuna kitu basi mbona unanificha? Sema, mimi sisemi. Eh?
Sijui.
Yaani mimi licha ya kukuuliza wewe hivi, maana wewe upo humu ndani. Wewe unajua kila kitu. Sasa wewe, mimi na wewe, mimi ndo rafiki yako. Sasa niambie, alikwambia walikuwa wanaongea nini?
Kwa hiyo mi kaa nipo ndani, mi kazi yangu kuangalia kwamba wanaongea nini.
Sema wewe. Ah. Safi boss.
Kwema.
Samahani boss. Vipi, hutaki mpya?
Kuna mpya.
Ah. Mimi nikikaa mpaka kesho la chacha bosi.
Niambie.
Umeona bwana? Hapa leo mchana alikuja Chris. Kwa macho yangu mawili. Na mwana naingia hapo, mimi namwangalia tu. Macho yangu mawili kaingia Chris mchana. Umeona?
Sasa Chris anakujaje bila kunitaarifu?
Sasa mimi hapo ndo naposhinda kushangaa. Na ganda. Sasa kama Chris anakuja bila taarifa, alafu bosi kama ufahamu, hapo kuna kitu. Yaani kuna vitu vya chini chini vinaenda kwa chini chini.
Basi sawa. Ngoja niende kwanza kwa Chris aniambie alikuja kufanya nini.
Mara hii bosi. Yaani bosi kila neno neno. Unataka kiwashe sasa hivi. Ah, sema sahihi. Acha bwana.
Wewe ngoja nianze nalo kabla lijapoa.
Sahihi. Sahihi bosi.
Nini? Mimi nasikia njaa tu hapo.
Kwani jiko lijui?
Ah? Njaa lini?
Sasa kama sijisikii kupika,
Basi tashinda njaa hivyo.
basi uagizie.
Ah, kumbe ninaagizia. Nipigie tulitaka siku zote. Kama angalia.
Karibu. Karibu shemu. Kwema lakini.
Kwema siri.
Safi, karibu.
Karibu.
Karibu shemeji.
Asante.
Nyumbani utokako kwema?
Asante. Hapo mnisamee mimi tu niliwakurupua bila hata taarifa.
Ah, hamna, jisikie tu uko nyumbani. Ndio, mimi naenda chumbani. Sawa basi kuagiza.
Eh. Kaka karibu.
Asante. Mimi sijaja hapa wala nina mazungumzo makubwa sana, ila nimepewa taarifa leo ulikuja nyumbani. Kwa hiyo sasa kama ulikuja nyumbani na pia mimi sina taarifa yoyote, na ninajua na ninavyoamini mimi pale mtu pekee wa kufanya naye mazungumzo ni mimi. So kama ulikuja bila taarifa yangu mimi na mimi sijui, kwa kilichonileta hapa nijue tu labda kuna kitu chingine ambacho kinaendelea mimi sikijui.
Ni kweli bwana, mimi nilikuja, ila ujio wangu mimi ni baada ya kupigiwa simu na brother Rosemary. Labda kosa langu mimi hapo, kwa sababu ujio wangu sikukupa taarifa, na hata hivyo sikuona kama kuna tatizo sana, kwa sababu alikuwa ameniita ni kaka, kuona hamna shida. Nilipofika pale kiukweli tulikuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa kama dakika 10 hivi, ila yote yalikuwa na kuhusu wewe, lakini sio kwa ubaya kaka, usinifikirie tofauti. Unakumbuka majuzi hapa alikuja kunielezea kuhusiana na mwanamke ambaye yupo nyumbani kwenu kwamba ni mbwa takataka, mchafu, maskini. Nimefika pale nimemuona kaka, ni mmoja kati ya wanawake wazuri sana.
Chris, yule umemkuta kaoga na maji alooga ni ya kwetu sisi, maji ni hasi kidogo. Kwa hiyo uchafu wake na kutakata kwake kusikudanganye, bado anabaki kuwa maskini na umaskini unabaki kwenye ngozi yake. Wewe umkuta ndio wewe maskini anakuambia.
Yaani kaka, usichokijua kwa mwanamke yule, hata wewe haoni ndani, yaani hawezi kumfikia hata kidogo. Labda sijui kwa nini kilichokuvutia ni ule mwili au ni nini, ila mimi nakwambia kitu kimoja, jaribu kumsikiliza kaka. Najua brother Josme anawaza mbali sana kuhusiana na wewe, anajaribu kutafutia njia ambayo iko sahihi ya kuweza kutimiza maisha yako ya baadaye. Huwezi kukaa kumsubiria yeye tu akae akuongoze kwa kila kitu. Kwa hiyo nakuomba kwa sasa jaribu kumsikiliza nini anahitaji na nini anakuelekeza. Na kingine, kwa sasa jaribu kumsahau wewe kabisa, yaani toa kwenye fikra zako swala kuhusiana na yeye.
Chris, alichonifanyia Emi sihitaji kumuona wala kumsikia kwa aibu alioniachia mimi. Kwa hiyo mimi kama mimi tu moyoni mwangu nina maamuzi ambayo hayahitaji kumuona wala kumsikia Emi. Kwa hata pale unapotaja jina lake ni sawa sawa unanikumbushia maumivu, yani kama kuna kidonda unakichoma choma tu na sindano.
Alafu kama utojali fikra zako jaribu kuzihamishia upande wa pili, na sitaki niongee ni wapi, ila nahisi utakuwa umenielewa.
Chris, hatua niliyokuwa nayo mimi sasa hivi au hali yangu mimi ni ngumu sana kupata mwanamke sahihi, na ndio maana inakuwa ngumu sana mimi kumwamini mwanamke.
Kwa sababu kila mwanamke atakuja kulingana na kile nilichokuwa nacho na kile ambacho atapata kutoka kwangu. Ni ngumu sana kupata mwanamke huyu ambaye wanamsema kama Emi tu niliamini na ishara zote za mwanamke mzuri, mwanamke mwaminifu, mwanamke mke niliziona kwa Emi, lakini ona kilichotokea. Yaani mpaka sometimes nasema basi hata huyo mwanamke sahihi angekuwa na alama hapa, najua huyu ndo mwenyewe, ila sijui najuaje ndugu yangu, ni ngumu sana kwa kipindi hiki.
Kaka, yule ni mwanamke mmoja mzuri ambaye na sidhani kama ana mambo mengi. Yaani kitu cha ukisema ukubaliana na kaka yako, mkae chini mumchunguze vizuri, na sio kumchunguza wewe na yeye, wewe hapo, sababu brother na macho yake tayari ameshatazama, ameshaelewa ni mwanamke aina gani. Just wewe ameamua kumhifadhi pale, akijua na wewe kuna kesho, kesho kutwa unaweza kuja ukamuelewa. Kwa hiyo tuliza akili kwa sasa, na kitu ambacho mimi sitapenda kuanzia sasa hizi ni swala la Emi. Sitaki nilisikia kwenye masikio yangu.
Please, mimi kilichonileta tu nijue hicho. Sawa, nashukuru Mungu mliyopanga sio mabaya. Ni nadhani kuache tu niende.
Hamna shida, hamna shida. Wewe karibu muda wote unajisikia.
Basi sawa.